Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha viongozi wa wizara, mahakama, majeshi na mikoa aliyowateua hivi karibuni kushika nyadhifa mbalimbali. Miongoni mwa viongozi walioapishwa na Mheshimiwa Rais Magufuli ni Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Hassan Abbasi, Katibu Mkuu Wizara ya Nishati, Bi Zena Ahmed Saidi, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Christopher Kadilo, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Bi Mary Gaspar Makondo na wengine. Walioapishwa na Mheshimiwa Rais Magufuli ni Katibu Tawala Mkoa wa Ruvuma Steven Mhoja Mashauri, Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza Emmanuel Mpawe Kukube, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Leonard Robert Masanja. Na kwa upande wa mahakama, viongozi walioapishwa ni Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Wilbert Chuma, Msajili wa Mahakama ya Rufani Kelvin David, pamoja na Kamishna wa Magereza Brigedia Jenerali Suleimani Mzee na Kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Brigedia Jenerali John William Masunga. Akizungumza katika hafla ya kuwaapisha viongozi hao Ikulu jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Magufuli amewataka viongozi aliowateua kufanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni za uongozi, kuwa na hofu ya Mungu pamoja na kutanguliza uzalendo kwa maslahi ya taifa.